Wajaluo kingpin, Wakikuyu kingpin. Mr. Speaker, mimi nataka niweke hili jambo watu waelewe ya kwamba naanza na Mount Kenya. Kuna wanaume kule Mount Kenya hawajaiongea, lakini wakipewa nafasi wataongoza Mount Kenya kwa njia ambayo inastahili. Mr. Speaker, therefore, kitambo miaka 2 imeisha, wakati election imeisha, kuna jamaa ambaye alikuwa anaitwa former senator.
Paul.
Don't put me what in my mouth. Mr. Speaker, kuna former senator wa Nakuru. Huyu jamaa hajaiongea tangu election ipite, anaitwa Paul Njoroge. Mr. Speaker, kuangalia na akili yangu na huyu jamaa venye alikuwa anakaunda hiyo Nakuru wakati alikuwa senator, ambayo governor ambaye alikuwa na huyo wakati na yeye kazi ilichapwa Nakuru sana. Na huyu jamaa former senator ambaye anaitwa Paul Njoroge akipewa nafasi Mount Kenya anaweza unganisha Mount Kenya.
My friend, you are very wise.
Bwana Spika, wacha nipee pesa.
Paul Njoroge tu. Paul Njoroge power.
Mr. Speaker, wameleta
Wewe wacha tuongee.
Mr. Speaker, wacha kuwa bias bwana. Wewe ni pole money.
Paul Njoroge, Paul Njoroge.
Mr. Speaker, huyu mwanaume Paul Njoroge mimi nilimuona kwa umbali tofauti ya sahi Nakuru senator mwenye yako na Paul Njoroge mwenye alikuwa senator ni tofauti sana. Kuna corruption ambayo inaendelea Nakuru. Wakati wa Paul Njoroge hiyo corruption ikuonekana Mount Kenya.
You are very wise.
Na mimi nataka niseme hivi, si ya kwamba don't ask me question.
Swali.
Order, order, order.
Now I'm speaking.
Utaongea, utaongea.
Don't take any question.
Utaongea, Nuru utaongea. Utaongea. Acha ukuulize swali.
Can you ask me my question? Question?
Okanga, you have talked about Paul Njoroge.
Yeah.
I want you to mention vitu ngapi?
Three people, three things.
Three things.
Yeah.
What is the function of kingpin?
Next.
Mention three functions of kingpin.
Hiyo si mada.
Hiyo ni swali.
Continue.
Amesema about corruption.
Let me continue.
Ken, Ken.
Mr. Speaker, Songa Songa ameniuliza swali mzuri.
Ken, hii pesa yako pale penye.
Ni mention vitu tatu za kingpin.
Kingpin hana function.
Bwana, acha ajibu.
Amesema ni mention vitu tatu maana ya kingpin. Number one, maana ya kingpin.
Si maana function.
Kingpin hana
Kazi yake.
Bwana.
Kazi yake.
Kingpin hana function.
Ngoja kwanza.
Acha kujibu bwana.
Kingpin, kazi ya kingpin
Kingpin hana function.
Wanatumianga akili.
ni kuhakikisha ameweka jamii pamoja.
Hiyo namba moja.
You are very wise.
Hiyo ndio kazi ya kingpin, ni kuhakikisha.
You are very wise. You are very wise.
Ingine.
Mr. Speaker, kazi ya kingpin ni kuhakikisha ameweka watu wake pamoja kwa tebo moja, wanaongea lugha moja.
Plus 1.3.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Then ingine.
Hiyo ndio mimi najua.
Utaja tu Paul Njoroge.
Hiyo vitu zingine wachana nayo, utakuja ueleze. Mr. Speaker, kwa nini Western hatuna kingpin? Hatuna mtu mmoja ambaye amejitokeza kuweka Waluhya kwa debe moja.
Taja Paul Njoroge.
Mudavadi hawezani na Waluhya. Mimi only Nuru Okanga ndio naweza weka Waluhya pamoja.
Very good.
Mr. Speaker, kama unataka kuprove mimi ndio msemaji wa Western in Youth, chukua jina yangu na uchukue na jina yoyote ya mtu yoyote, peleka Western, fanya utafiti.
Paul Njoroge.
Okanga is the best
Taja Paul Njoroge.
and Paul Njoroge is the best.
Order, order, order. Order, order.
Plus 1.3.
Order, order. Unaona? Unaona mambo ya Paul Njoroge amefanya?
Ona, ona.
Unaona mambo ya Paul Njoroge?
Kwanza kunywa.
Alikuwa anachukua.
Taja Paul Njoroge.
Mada ingine nimetoka kwa mambo ya Mount Kenya. Mimi nataka niambie Mount Kenya nikimalizia ya kwamba mkitaka Mount Kenya succeed, chukueni huyo former wa Senator Paul Njoroge mumuweke hapa.
Chukua mshahara.
Mount Kenya ita succeed. Mr. Speaker, mada ingine ya pili.
Paul Njoroge.
Mada ya pili.
Nuru, enda kwa mada ingine. Wewe unataka pesa.
Kesho asubuhi ndio ndaenda hivyo nikuandikie huyo jamaa hakukuja na hiyo kitabu ya requisition.
Paul Njoroge anaweza kutengeneza Mount Kenya ikaonekana Paul Njoroge amefanya kazi.
Eh? Ngoja kidogo niko kwa mbogi.
Utataja hiyo ni
Mada ingine nimetoka mambo ya Paul Njoroge sitaki kuongea tena.
Paul Njoroge.
Paul Njoroge utahakikisha umeunganisha Mount Kenya. So mada ingine, mtu ameleta hapa mada ati Raila Odinga na huyu jamaa ndugu yangu mwenye ametoka kwa floor amesema ya kwamba hakuna kitu Raila Odinga amesaidia Wajaluo ama Wakenya. I want to inform you. Raila Odinga, huyo Raila Odinga unaona ni baba ambayo tunampenda sana. Raila Odinga ametoa hii Kenya mbali. Huyo Raila Odinga unadharau saa hii. Raila Odinga ndiye amechangia hii kikao tuko hapa. Wakati wa Moi aungeweka kikao namna hii. Wakati wa Moi aungebishana na president. Mimi ningekuwa wakati wa Moi mngekuwa mmenisahau, lakini kwa sababu ya Raila Amolo Odinga ametengeneza katiba mpaka tunaweza kosoa rais na hakuna mahali unaweza pelekwa. Mr. Speaker, vijana wa saa hii hawaheshimu Raila Odinga na ndio maana wanateseka kimaisha. Heshimu wazee. Usipoheshimu mzee, maisha yake itakuwa mbaya, itasambaratika. Raila Odinga anajua kiongozi ni nani. Nikimalizia kwa mambo ya Raila Odinga, Raila Odinga in Western ameinua vijana wengi. Rashid Echesa ni kijana Raila Odinga, Musalia Mudavadi kijana Raila Odinga, Moses Wetangula kijana Raila Odinga, Nuru Okanga kijana Raila Odinga.
Wale wana development.
Unataka Raila Odinga afanye nini ndio ujue Raila Odinga ni kiongozi?
Atupie pesa.
Raila Odinga akuja arudishe mama yako kwa nyumba amkule, ndio ujue Raila Odinga ni mwanaume.
Wacha kutusi.
Hey, mimi sijatusi mtu. Umeona nimemention jina ya mtu, nimemention jina ya mtu songa songa.
Ujinga yako ni ya kutusi. Ona.
Nimesema heshimu.
Oda, Nuru, malizia, malizia.
If you cannot respect Mheshimiwa Raila Odinga, I'm going to deal with you personal one on one.
Malizia Paul Njoroge. What about Paul Njoroge?
And Paul Njoroge, you are going